How do you feel that you coached Faith Kipyegon, umecoach athletes wenye sisi wenyewe tunajua tunawatambua? How do you feel?
I feel good, labda somebody hawezi akajua because tulikuwa tunalala tukikaa, tulikuwa tunalala pamoja na hawa na amusha asubuhi tuende coach, tuende mazoezi, tufanye nini. So nikiona na yani hata labda hawa wajui, lakini kwa damu yangu nasikia vizuri. Unajua ukiwa outside the country wakishika namba one alafu waimbe "E Mungu nguvu", yani unaimba mpaka unatetemeka, ile machozi ya furaha inakuja.
Ah, wimbo wa taifa. Oh,
Coincidence hiyo nini ya saa 10 hasa ilikuwa inaimba, nimelala tu kwa sitting.
sorry.
Ilikuwa ngumu because hii life huwezi ukajua nani atatangulia. Hakuna siku yenye nilikuwa najua hiyo itafanyika, so ilikuwa ngumu hivyo. Hata chenye ilikuwa inakuja kwa akili yangu sikukuwa najua nitaweza because he was everything to me. Alikuwa somebody anabeba yani kazi ya familia.
Tonly on the beat.
Hi, good people. This is the Talk It All Show, a very beautiful show which will be hosted by the one and only Lydia Kamano. And this is a show where we'll be doing interviews, people with stories, stories that change life to some of you, to most of you. So stay tuned to this amazing channel so that we can inspire someone, so that we can teach before we expire. Bye-bye.
Akitaka kurudi hakuna magari, so akaonelea tukuje huku, tukakuja 97. Sasa katika ile hali ya walimu nikakaa hapa, nikawa sasa nikaenda Kosirai 3 months, alafu nikakuja Ndaptabwa, St. Patrick Ndaptabwa kutoka 98 nikawa sasa senior teacher, nikawa deputy, alafu nikawa head teacher kutoka 2009 mpaka 2017 nika transfer nikaenda Kapkibimbir pale penye sasa mi ni head teacher na nimekaa tangu 2017 mpaka 2022.
Wow.
Hapa katikati kuna maneno mazuri yaliendelea. Mi nilikuwa napenda games. Nikiwa college Baringo nilikuwa the best lady of the year.
Oh.
Nilikuwa napenda volleyball, napenda kukimbia
So ulikuwa unafanya volleyball? Ulikuwa unakimbia race gani?
na kukimbia.
100 meters.
Nilikuwa nakimbia ile mrefu 15, hata 5000. I was the best lady, lakini ni vile tu sikupata coaching ya kutosha, singeendelea vizuri. Sasa vile nitoka nikasema nataka ni coach wanafunzi. So kuna watoto nilianzia kama akina Agai na hapa Kosirai. Sasa zamani sheria ilikuwa mzuri sana, winning coach ndiye anapeleka wanafunzi. So ningepeleka wanafunzi napeleka, lakini pale juu kuna kwanga na changamoto, wanasema usiende, huyu anaenda, na wakisema wakubwa wako wakisema huwezi ukabadilika. So nikapenda hiyo games, nikakuwa nikipeleka hawa narudi, nikifika national na handover wanaenda nje. Ikafika tu wakati ingine 20, 20, 20, 2011 so kulikuwa na hawa akina Faith Kipyegon akienda huko ng'ambo for World Youth, akina Conseslus Kipruto, akina Kamworor na group wengine na hata Kasait.
Wow.
So nikapata nafasi sasa 2011 akasema mwenye ameleta timu kutoka huko chini anaenda.
Oh.
Sikuamini, hata sikukuwa na passport. Kitu kimoja nataka niambie watu in life, usijidharau. Mimi sasa sikuwa nimetafuta passport nikijua hakuna mtu atanipeleka nje, lakini Mungu ni wa maajabu. Ukifanya kazi mzuri, Mungu anakutendea.
Amen.
Maana unajua katika ile hali yetu ya primary, ukipeleka timu hakuna mahali unasema mnaenda kulala dormitory, mnalala darasa, mnapewa ile darasa haitumiki, na hiyo darasa labda haina mlango na ni wasichana mnalala na hawa. So inahakikisha wewe wasichana wanalala pale, wewe unalala kwa mlango, unakuwa mlango mwenyewe. Unalala baridi na kukonga, unachunga watoto wa wenyewe.
Watoto.
Asubuhi hata watoto wakienda kukimbia, wanafunzi wakikimbia, wewe unalala maana hukulala. Alafu tena unaona unaweza pewa wanafunzi wenye sasa labda last born hawajai toka, unakuwa mama kwao, unapembeleza nalia, nataka nende nyumbani. Hapana, hata wengine hajakuja na nguo ya kukimbilia. Saa ile mnapata break kutoka mazoezi, unapeleka market, nunua hii, nunua hii, nunua hii. So ni much of coaching.
Yeah.
Tena tunatafuta tabia, yani unafundisha tabia hawa.
Na mam, una coach wakimbiaji ama pia volleyball juu ulipenda tu sports?
Sasa kwetu ni two different seasons. Kama wakati wa ball games ni wa ball games, kama ni wa nini wa ni athletics.
Oh, athletics. Okay.
Sasa mimi nilikuwa na coach nini in athletics, at the same time nakuwa chaperone. Chaperone ni kama mama. So tukiwa ball games nakuwa chaperone, nalala na hawa. Sasa kwa ball games mimi ni chaperone, huku tena nafanya chaperone na kucoach. Sasa hiyo kazi ilikuwa inaenda pamoja na sio kazi rahisi.
Wow.
Sometimes kosa inaweza kutokezea, we unakuwa face. Sasa unachunga laini yako usikosane na official ama watoto wafanye kosa.
Wow. Wow.
So zamani tulikuwa tunaita 3A, sio eke kama sasa. So tulikuwa na akina Isaya Kiplagat, akina Okeyo, hata Okeyo alinipea opportunity.
Wow.
Director wetu alikuwa Oyaya, tulikuwa sasa ukifanya kazi mzuri huwezi ikafichika. So unasemanga create your own space because ukifanya kazi mzuri anasema kuna chaperone Nandi huyu anatakikana. So ana tena I have a friend mwenye alinishika mkono, Sibora Kering. Alikuanga chaperone for a long time. Na kwanza kuna hiyo history wakisema huyo kocha ako namna gani ama huyo chaperone ako namna gani, wanapeana sifa yako.
Wow.
So Sibora akarecommend niende 20 2027, 2011 tukaenda France.
Yes.
Na hiyo ilikuwa World Youth.
Wow.
Tulienda ilikuwa mzuri, ingawa sasa huko hakuna kusema ati umepanda ndege unafurahia, lazima ukuje na results.
Oh.
Tuling'ang'ana the first day kwanza haikuwa mzuri, tunapigiwa simu. So unaweka maombi kwanza, watoto hao wakuwe na good health because kama hawako healthy hawatakimbia.
Wow.
So lazima mulete medals mingi.
Kabisa.
So we were number two. US walikuwa number one, lakini hao walikuwa na events mingi, tukakuja tukakaribishwa. Ukifika Kenya unaambia Mungu asante. So akina Consolata has made me proud, number one.
And how do you feel that you coached Faith Kipyegon, umecoach athletes wenye sisi wenyewe tunajua tunawatambua? How do you feel?
I feel good. Labda somebody hawezi akajua because tulikuwa tunalala tukikaa, tulikuwa tunalala pamoja na hawa na amusha asubuhi tuende coach, tuende mazoezi, tufanye nini. So nikiona na yani hata labda hawa wajui, lakini kwa damu yangu nasikia vizuri. Unajua ukiwa outside the country wakishika namba one alafu waimbe "E Mungu nguvu", yani unaimba mpaka unatetemea, ile machozi ya furaha inakuja.
Ah, wimbo wa taifa. Oh.
Hiyo ni mzuri sana because you are there on behalf of all Kenyans.
Yes.
So mi nikiona alikasi yenye unaweza wacha, uhakikishe mtu amefaulu, amefanya kazi mzuri, wao wanafunzi ya wani wametoboa. Hata sasa I feel sad for Agnes Tirop. Agnes Tirop bila alienda, alikuwa mwanafunzi wangu. I remember 2015 tulikuwa tumeenda China World Cross Country, tukaperform vibaya.
Oh.
Sasa ya seniors ilikuwa imepaki, nikaambia Agnes, honestly, tunatoka na wewe Nandi, tutaenda kusema nini? Agnes akasema, "Madam, I'll not let you down." Alafu sasa anafanya asema usikie na Kamworor.
Wow.
Sasa the only nini yenye tulishika namba one hiyo. Sasa Agnes alikimbia, tukafurahi.
Wow.
Na unajua nini wale wengine wanapenda Kenya namna gani? Hata hiyo unaona hii jacket ya black imeandikwa Kenya. Ukiwaja hapo inaibwa. Ama wanapenda Kenya sana.
Wanapenda kabisa.
So watu wasichezee Kenya. Kenya is the best kwa the whole world, wanajulikana na wanapenda hata wale wazungu tunatamani wazungu, lakini wanatamani wakuwe Kenyans. Ni mzuri sana.
Kabisa. Your husband, he was very supportive to you.
Yes.
Wakati ulikuwa unaenda huko nje, how was he? Unajua kuna wanaume wengi wenye wanatuangalia, ni ngumu sana kurelease mama anaenda France, amepeleka athletes.
Kitu ya kwanza nataka niseme success yangu yote kwa kila kitu ilianzia mzee. Alikuwa very supportive. Ningeomba ruhusa kwamba nataka niende hivi, yeye anabaki na watoto na alikuwa anakubali. Hata kuna wakati mwingine sasa, hata my friend Kering nimekuwa nikifanyia yeye campaign, lakini huwa si anaongea na yeye tu, nisaidie bibi yako tuende na wewe. So alikuwa supportive, ni mtu alikuwa ameona mbele. Ndio nataka niseme mtu ukiwa kwa hii dunia, kaa na watu vizuri.
Wow.
I don't regret kabisa having him. Hata yani alikuwa supportive, na tena yenye ilinisaidia alikuwa anapenda watoto wake. Hata saa hii sina reason mbona nisiendeleze hiyo kazi, maana hata yeye sasa ile nimetoka nje, ile kazi anafanyia watoto ya anakanda kwanza chapati, watoto anakuja, alafu anaenda senda.
Oh.
Unajua Jesusu walikuwa wamefundishwa kupika chakula, watoto wana miss chapati ya baba yao.
Yes. Oh.
So while I'm away, anahakikisha hata watoto wanapata the best kuliko mimi.
So alikuwa supportive na hata mimi vile nilitoka nilikuwa nampea respect, nilikuwa najua I am a married lady. Kuna vitu ambayo hutakani kufanya na ingine unafanya. Nilikuwa na self discipline. That's why aliendelea kunisaidia na kunisupport. Hata ukifanya kitu kibaya, hata kama mtu hayuko hapa inaonekana.
Kabisa.
So nataka niseme alikuwa very supportive financially na hata socially na kila kitu.
Was he working?
Ya mzee alikuwa jeshi man, aliajiriwa alafu 2000 GSU.
Oh. GSU. Okay.
I think ilikuwa 90, 91 hivi, alafu 2001 akachange akaenda course akakuwa police, akakuwa posted Kapsabet, akaenda Elburgon, alafu 27 alidevelop ugonjwa ya kidney, akasaidiwa kuja Eldoret Police Centrals, akakuja hapo akawaka hapo.
Oh. Oh. Ndio akuwe karibu na nyumbani.
Si hata nyumbani, ilikuwa ndio afanye dialysis.
Oh, kidney dialysis, yes.
Dialysis maana ndio hiyo sasa. So kuna wakati alifanya mpaka akawacha, ndio labda hiyo ililete shida. So alikuja juu ya health problem.
So take us through. So I understand because tulikuwa tumeanza the interview, tuliona mahali amelala. So how was it to you when you finally were told ama you witnessed that your husband is no more?
Oh, see, I can say it is fortunate or unfortunate that when he was passing on, I was just there. I was called by a colleague. In fact, he was just at home on Wednesday. Then he said, I am going to work on Saturday. I'll come back because it was during after time. But on Saturday in the evening, I was called by his colleagues that he's unwell. I went to the hospital. I found him at referral hospital, that emergency place. Hapo nikauliza, Papa Chiri, nini mbaya? Akasema nasikia tu maumivu. All of a sudden daktari wakashughulika, wakashughulika, akapelekwa CT scan. And my brothers walikuwa hapa. One thing I like with our families, bila kusahau both sides, sehemu ya mzee na side yangu hatujakuwahi kuwa na issues. Hata saa hizi sina any challenge, hata kama mzee yangu aliaga, side ya mzee wamekuwa supportive na they don't interfere with kazi ile mzee aliwacha. So sasa my brothers wakakuja hospitali, nikaambia tu enda mnunulie basin na slippers. Kumbe ako oxygen ameenda na bila mi kujua. So it was painful anyway.
Sorry.
Alafu watoto walikuwa Nairobi waliumia sana, na my son in law alikuwa karibu, vile alifika tu daktari akasema tu ameenda, na siku yani tumekaa na yeye tu, of which up to date naona as if is alive because tu nilikuwa naona tu amelala hivi, sikuona signs ya kuwa ameaga, though it was painful. So my family came together, maana wako Eldoret, wale wako huko Aldai, wakanipeleka kwa my brother.
Sorry.
Alafu kuna nyimbo ingine nilikuwa nasikia hivi, of which sometimes when I'm down naimba inasema, siri ya machozi yangu ni wewe wajua, siri ya machozi haya ni wewe wajua.
Chozi haya wajua, siri ya machozi haya ni wewe wajua.
Ilikuwa ngumu. Sasa tukafika kwa hiyo my brother, sijui ikawa coincidence hiyo nini ya saa 10. Hasa ilikuwa inaimba nimelala tu kwa sitting.
Sorry.
Ilikuwa ngumu because hii life huwezi ukajua nani atatangulia. Hakuna siku yenye nilikuwa najua hiyo itafanyika. So ilikuwa ngumu hivyo ikafanyika, alafu nikapenda hawa police wa Eldoret walitusupport sana. Tukapeleka mochari, hawa wakanini, wakaenda.
What was crossing your mind kama mama na kama bibi umepoteza mume wako, na hapa unaangalia uko na watoto wanne, they all need you, all eyes are on you. Na what was ringing into your mind? Nini ilikuwa inakuja kwa akili yako?
Hata chenye ilikuwa inakuja kwa akili yangu sikukuwa najua nitaweza because he was everything to me. Alikuwa somebody anabeba yani kazi ya familia. Kitu kizuri tu yenye nilirealize wakati wa mazishi, kumbe Mungu sijui anaonyeshanga watu. My son alikuwa amekuja after. Our last born alikuwa Kapsabet Boys form 2. I thank God saa hii ako university fourth year, KCA University. So siku ya mazishi kijana akaconfess ati aliongea na yeye akaambia kuna five Women in this family, take care of them. So the two girls plus me plus my mother-in-law. My mother-in-law tumekuwa tukiishi naye mpaka akaaga 2021.
Pole.
So he left a very strong message to my son kwamba when he is not around. So hata my son alidhani when he is at Eldoret, at place of work, kujua. So nilikuwa naona ni ngumu. Kuna sasa mimi ni Mkatoliki, hiyo 40 days nililala nikifikiria vitu mingi, nikajaribu kuaccept, nikajaribu kufikiria, lakini tu machozi ilikuwa inatoka tu, machozi tu, but ilifika kiwango nikajicomfort, nikaambia wacha nijaribu. Alafu nikasema kama Mungu ako, na hiyo nyimbo ilikuwa inani encourage. Nikasema Mungu anajua machozi yangu. So haijakuwa rahisi, sio kwamba kuna mwenye ananisumbua kwa familia ya mzee. Ni ile finance kupanga vitu. But ilifika kiwango ikawa afadhali, maana watoto wangu walinielewa na tukawa pamoja, hawakunisumbua. So nataka niseme chenye ilitusaidia, we instill, tuliweka discipline hawa watoto wetu wakiwa wadogo. Biblia inasema ukifundisha mtoto kama ni mdogo hatasahau. So hapa sina shida ya discipline ya watoto wangu.
Ya watoto.
Unless hiyo results naambianga sitaki D na kadhalika ya darasa, ya shule. Hata so far sina shida na maana when he was around, alikuwa anafundisha watoto maneno ya discipline. Tungepeleka kama Steve na tuko na gari wakati huo, tunakula, tunaketi, tunaongea. Alafu most of the time alikuwa anaambia, "Umesikia vile mama yenu amesema?" So kumaanisha he was trusting in me.
Na alikuwa anakuheshimu.
Anaambia sasa, yeye angesema machache, alafu anaambia, "Umesikia vile mama yenu amesema?" So ile Biblia inasema fundishe watoto kama wako wadogo hawatasahau.
Hata watakapokuwa wazee.
Sasa hiyo imetusaidia. So haijakuwa rahisi financially na kadhalika, but naona Mungu ametuonekania, sio mbaya.
Ninaona unapenda Mungu sana. So at one point, did you even tell God? Because ninajua wakati mazishi inafanyika ndio ina ring kwa akili kwamba indeed he is gone. At one time, did you ask God why? Did you question God? Mbona mimi?
Hiyo ni kawaida na hiyo ilikuwa lazima. Mpaka hata saa zingine wanasema hata mimi ningeenda, but kuna wakati ilibidi tu nijisamee because niliuliza Mungu maswali ambayo sio yake. So ilibidi niombe msamaha, maana ilifika hiyo kiwango ya kulaumu Mungu hiyo katika hiyo 40 days. Nasema hii, yani unafikiria maneno mengi mpaka nikasema, sasa ningetangulia, hata yeye angesema namna gani? So hiyo kitu swali niliuliza Mungu, lakini kuna wakati mingi penye tutasema wakati wa corona nitakwambia nini ilifanyika, but kitu ambayo nilishukuru Mungu alinipea nguvu. Na saa zingine inakaa hata tunaongea na mzee yangu, yani kuna vitu inakuja tu, Mungu anatenda maajabu because ameaga, lakini najua ako. Nakumbuka kanisa letu inaitwa Holy Family, tulitoka Ndabdabwa. So vile alikuwa hai, wakataka plan, akaenda kabisa Elburgon akatoa plan ya kanisa. Yeye sasa, alafu sasa vile tulikuwa tumejenga hiyo kanisa, tulikuwa tunaenda na first born, second born. Akaniambia, "Mum, sasa hii kanisa kumbe baba hatafungua na yeye alilete plan." Akaniambia kama kutakuwa na uwezo, tununue hata viti ya kanisa. Unaona? So kuna vitu watoto wanafikiria. So kuna vitu mingi hata yenye angefanya ya kanisa, mimi sifanya, hata hiyo Biblia kubwa angenunua. Kitu ambayo ilini encourage, alikuwa anapenda kanisa.
Wow.
Hata angeweza chukua katekista. Anaambia tukule, alafu anunulia supu ama anunulie baiskeli.
Wow.
So chenye ilini encourage, yeye alikuwa anapenda Mungu. Akanisaidia nipende Mungu zaidi.
Zaidi.
So kanisa imekuwa imetusaidia, tumekuwa tunafanya kazi ya kanisa kulingana na yeye alikuwa anafanya, tukasema kazi ya kanisa isisimame. So ni Mungu tu ametusaidia, of which hata tangu hiyo siku nikajua ako na sababu. Ako na sababu.
What do you miss most about him?
Yenye na miss zaidi, hata sitaki niseme, tungekuwa tunaenda out, tunacheka pamoja, yani tunachunga watoto wetu pamoja. Alafu saa ile tunaenda kanisa, ananiambia, "Mami, tumechelewa, tuende." Alafu unajua kwa Kikale, Kama mwanaume anakupenda, akuiti kwa jina, hakuwa ananiita Rose hata siku moja. Akitaka kuuliza anasema wapi, yani alikuwa ananipenda ya ukweli. Alafu sasa angesema sasa ile na miss tukaenda pale ako kazini, anasema mkuje. Saa hiyo mimi ni kama queen. Nalala tu tunapata ametengeneza chai nini, tunakula, tunatembea, tunakaa kwa table, tunaongea pamoja. So alikuwa so encouraging na kupenda sasa maneno ya Mungu, kuniongelesha maneno ya Mungu. Alafu unajua kitu yenye na miss sana, ile mtu ukiamuka good morning, umelalaje? Watoto wako, alikuwa anatupigia simu kila wakati. Saa zingine ama saa zingine angenipea surprise, niko huko jikoni na nasikia anasema hodi, anakuja. Na alafu alikuwa anapenda mama yake. Ningetoka shuleni anafika, anatengenezea chakula mama yake. Yani na sisi tunapata ametengeneza chakula hivyo. Unajua hao forces wanajua kutengeneza chakula. So angetu surprise, anakuja anasema hodi. Yani hiyo hodi nina miss sana kumuona. Sasa unajua baada ya kusema hodi you act and you know what follows next, unaona.
Yeah, sure. Yeah.
So nataka niseme Mungu, niambie Mungu tu, niombe msamaha maana nilimlaumu, lakini ile wakati tulikaa pamoja na yeye nilikuwa nafurahia, siku regret hata siku moja. Alafu chenye ilisaidia, yeye alinipea uwezo ya kufanya kazi ya familia. So mara mingi alikuwa anasema fanya hii nini, tuna discuss, hakuna kitu tunafanya bila kudiscuss.
Na because na understand that wakati mtu anapoaga tunazika, mazishi inaisha. Sasa unabaki wewe na watoto. How was it raising 4 children? How was it just standing as a father and a mother? Sababu najua kuna watu wanatutizama na wangetaka kujua how did you do it, because you are very strong. How did you do it?
Nataka niseme the challenge nilipata sana ni hiyo kumiss yeye na nipangie kazi. Chenye ilinisaidia, alikuwa amelay foundation. Sitaki niseme alituacha kama tuko bure sana, of which nataka niseme kwamba alituacha kama tuko settled. Wacha tu niseme, nisiseme uongo kwamba tuliteseka. Hatukuteseka. Ni ile sasa mtu partner ya kusema tufanye nini, nifanyie nini hii, nifanyie hii nini. So challenge ilikuwa kwamba hiyo yenye ilini affect sana ni hiyo company. Company. Alafu vile nilisema hapo awali, watoto walikuwa at their nini, wanajua maneno ya discipline.
Juu mdogo alikuwa Kapsabet Boys.
Alikuwa Kapsabet Boys form 2.
The last born.
The last born. Alafu sasa yenyewe ingawa alikuwa anasumbua, lakini kutoka hiyo vile aliongea na baba yake ilinisaidia. Sijawahi kuwa na shida na hawa. Ni ile tu, yani ile upungufu ya pesa kidogo mara hivi na hivi, yani hiyo ni challenges tu. Lakini maneno ya discipline ya watoto ilikuwa sawa. Alafu sasa unajua chenye inasumbua wachane wengi, labda huko sehemu ya mzee wakuja wa interfere. So chenye ilinipea strength, hawa walikuja tukaongea pamoja, tukaona hata tutasupport namna gani hawa. Kuna vitu kidogo tulipata tena na ni mzuri. Mungu kama amebariki mtu apate kazi ya serikali ni advantage kidogo, maana kuna hiyo last respect nini ya kulipa. Sasa hata sisi tulichukua what we had received.
Wow.
Tukaenda na watoto tukaenda kusupport hawa. Bana tulikuwa tunajua yeye alikuwa na support upande wa Aldai. Up to now kuna wenye amepanda chai, kuna wenye amepanda kofi.
Wow.
Niliambia sasa vile nilikuwa najua your brothers alikuwa na nini, anawasaidia. Wacha niwaletee karatasi mtengeneze chai kama hii nursery. Mwingine nini, tukasupport huko. Alafu tena tukiwa huko Aldai, tuko na relations vizuri, maana kama sherehe iko, kuna sehemu yangu kama kununua mchele na kwenda kushirikiana pamoja na hao wanakuja. So nataka niseme maombi ni kitu ya maana sana. Vile haya maneno ilifika, tulienda room na watoto wangu tukaomba. Tukaambia Mungu atusaidie kabisa. So nataka niseme Mungu alisikia maombi yetu. Saa zingine shida ikitokezea tunasahau maombi. Na huwa naambia watu kuna kitu nasemanga archive. Archive ni kama ile museum, si ndio? Kuna archive tena ya maombi. Unaomba, saa ile umeshindwa kuomba, ile uliomba imekuwa carried forward. Unaona?
Kweli.
So nataka niseme hii Ukristo ama kanisa yenye tulikuwa tunaenda ilitusaidia, ndio ikatupea sasa nini? Ikatupea nguvu.
Nguvu.
Nguvu sasa.
Mungu akakaribia sisi. So nilikuwa naona hiyo maombi inasaidia. So sasa hiyo pengo kubwa, nani ataitwa watoto wataita nani papa? Pana shukuru my sisters na shemeji wangu wenye alioa my sisters wamekuwa father figure, especially to my son, my only son. Anaongelesha hawa. And then my uncles tena. Unajua sasa hiyo Yeah, ni Mungu tu na wazazi wetu.
You have a good family. Amen.
Sasa I have the three uncles. Kuna wakati kidogo kijana alitusumbua, tukapeleka kwa uncle tukanyorosha. So yenye ilinisaidia, people came in for me, walichukua hiyo mzigo yangu. My brothers in law wako sehemu ya my husband na brothers in law sehemu ya my sisters. Wakakuwa supportive, wanatukaribia. Alafu chenye ilinisaidia, wazazi wangu vile aliaga, the two parents walikuwa so prayerful. Tasema wakati hata wa corona wamekuwa wanatutembelea, wana provide food to us. Sometimes kuna kitu tunaona kama wazazi wangu walinisupport maneno ya chakula. Ukiona mzazi amekusupport side ya chakula, si ati wewe ni maskini, Lakini love ama umoja.
Si ati hauna.
Hata kama watoto wangu saipatwa na pea chakula, si ati
Kabla tukuje hapo, how is your relationship with your children? Because sometimes unapata wakati they lose a father, they start having, wengine wanakuwa rebellious to the mother, wengine hawawasikii, wengine, how can I put it? Yani, how is your relationship with your four beautiful babies and grandchildren?
Sasa relationship yangu nataka niseme tena ni Mungu. Sijakuwa shida na hawa. Hapa ilikuwa my birthday. Wakaniita nikaenda Nairobi. Nilikuwa at 50 years. Sasa hao wako wazuri na they are very creative. They are very knowledgeable.
They are beautiful.
Tukaenda tukatengeneza, wakatengeneza t-shirt. Sasa mimi hapa imezuia, I'm the pair.
Oh,
Alafu watoto wangu they are the pairs. They are
the bear. Eh?
I mama pair, mama. Mimi ni mama sasa. Mama mwenye lisaa hawa pairs. Alafu hawa sasa ni pairs. Alafu mjukuu wangu
Sorry.
ni baby bear.
Bear.
Sasa mimi ni mama.
Bear.
Alafu sasa huyu ni pair number 1. First born. Huyu ni mtoto wake mjukuu wangu. Huyu ni pair number 2.
Wow.
Pair number 3, number 4. Unaona ni mrefu lakini ni the only son na ni mrefu.
Wow.
Sasa they organize, wakatengeneza t-shirt, wakatengeneza keki, wakaniita Nairobi. So kitu ambaye tena ilinipea strength, watoto wangu wanajua vile na feel. Sasa wanataka wafunge hiyo cap ya papa, yani nisikuwe lonely, sikumbuke.
Wow. Usikumbuke hata.
Sasa they have taken in hiyo role yenye ilikuwa ya baba yao, ile ya kuni make up, wananipeleka Nairobi, wana nini, wakanitreat hivi. So sometimes
Wanakaa vizuri. Oh my God.
so kuna shosh mwingine ameongezeka na niko na sons in law. Sasa nashukuru Mungu. Sasa kuna mdogo anaitwa Sean, na wapenda hao wote my son in laws.
Kona.
So ni vile tulikuwa pamoja.
Wow.
Sasa ukiona tena umeuliza relationship yangu na watoto, kuna kitu moja ningependa kuambianga familia ama sisi akina mama, tukiwachwa hivi tukuwe na transparency kwa watoto.
It looks beautiful. Yes. Oh.
Sasa hakuna decision yenye na make bila hao watoto.
Oh.
Sasa wanajua baba yao alikuwa anafanya kazi na alikuwa na some amount. So before I use that money, lazima niambie tufanye nini. Alafu ni kitu ya maana sana, ingawa wadogo lazima involve. So tuna make decisions together. Alafu naona their needs, wanakosa nini. Hata nikisaidia mtoto mwingine, ule mwingine asaidie. Alafu one thing I found out from my husband, alitreat watoto wote wakuwe sawa. Hata mimi kuna percentage, yani hawakusema kijana apate percentage kubwa kuliko watoto wa nini.
Oh.
So anything nafanyia, hata kama wasichana wameoleka, hakuna kitu utasema oh, huyu ameoleka. Kama kuna share, kitu ya kushare kwa family, tuna share equally. So hiyo imeleta relationship mzuri na watoto wangu. Alafu unajua kitu kimoja wazazi wajue, ukiharibu mali ile iko kwa boma, kama mzee ameaga, watoto watasema ameharibu mali ya baba yetu, hata kama wewe unafanya kazi kama mimi. Lakini the moment unakuwa na transparency, wanasema mali yetu, unaona?
Yes.
So which one is a bigger one? Mali ya baba ama mali yetu?
Mali yetu.
Mali yetu, because kuna transparency.
Yes.
Kuna vitu ingine asset mzee aliwacha, I became a administrator.
Wow.
Pasi kujiandikia. Lazima tukuwe na trust na watoto wetu. Hata kama tutashikilia hiyo mali, hata kama hii shamba, siku moja tutaenda na watabaki naye. So it is good to teach them very well kwamba hii ni yetu, hata hii boma anajua ni yake, lakini anajua kwamba ni home to their sisters.
Wow.
Unaona?
Oh, yeah.
So yeye tu ni custodian ya hapa. Atawaja siku nyingine atawachia mchukuu wangu.
Wow.
Unaona?
Wow.
So kitu ambaye inaleta relationship mzuri, na tena tunapenda kusurprise each other. Saa zingine nakaa chini naona, yes, surprise, wametoka Nairobi wamekuja kunisalamia.
Wow.
Saa zingine nachukuanga safari naenda baya, sipitiangi ndege sana sana because napepanga chakula. Nikitaka kupitia ndege wanafika kutoka kazini ndio huyu mama. So such a surprise inaleta uhusiano.
Na si ati unawapelekea chakula kwa sababu hawana.
Ni ile tu sasa kama msiki wakinunua ya supermarket nini haifanani na ya reserve.
Ya reserve ni tamu.
Unaona? Alafu tena zinatoa vitu kwa shamba. Unaona kama msika ni yuko hapo napelekea, kuna mahindi green maize, kuna ndizi unakata kwa shamba, kuna avocados. Yani vitu tu ile ina make, yani ni kama ku make fun. Na sio kila siku because nikienda once hao wakikuja wana nini. So ni mzuri na tunawasiliana.
Yes.
Kitu kimoja naona sasa ukisema juu ya watoto, watoto ni the best friends. They will not mislead you.
Wow.
If you have an idea, ask them. Sometimes unaweza kuuliza rafiki yako because ako na wivu, anaweza kudivert wewe. Ama ukitesa, for example, unaweza uliza rafiki. I have a friend siku moja, mtoto yake aliambia mama nataka gari, akaenda kuuliza friend, akaambia huyu mtoto ataharibika. Kweli ukinunulia mtoto yako gari itaharibika. So I realized from that the best person mwenye anaweza kukupea the right decision ama the right advice ni watoto wako.
Aje.
Nataka niseme it is good, wote wamekuwa grown up. They trusted me kwa pesa nini ya baba, akasema wanaenda kuulizwa hii siasa nataka enda wapi, iende hivi.
Tunashukuru Mungu. Yes. Wow.
So the best friends ni watoto wako, ukuwe transparent na uombe.
Wow.
Alafu kitu ya maana yenye imetusaidia ni maombi. Vile nilikwambia tunaombeana. Kuna wakati one of our cars ilipata ajali, jioni tukaongea na what happened really? Mwenye hiyo gari anasema nilisahau kuomba, hata nikaambia nakumbuka, yani sometimes tuna rush tukienda kazi. Sasa kuna vitu vingine kihappen, Mungu ameshikilia. Ile maombi uliomba hiyo siku asubuhi hatukuwa tumeomba, hata tuliadmit. Sasa wakakwaruzana tu tukalipa some amount hiyo chama ya hiyo ya Southern Bypass.
Yes.
Tukajiambia kama tunge tunaomba ingekuwa accident kubwa. Unajua sometimes accidents zinaweza toka alafu unaanza kulaumu Mungu, lakini kuna malaika walishikilia.
Amen.
Unaona?
Yes.
So nataka niseme kwa familia ni mzuri kuomba kila siku. Mwingine akisahau kuomba, mwingine amekuwa akiomba. So ni maombi ametusaidia.
Asante sana.
I can't explain, lakini nasema tu ni Mungu.
Na najua muda wetu umeenda sana na nataka upeane advice maybe for a single woman watching you, for somebody mwenye alikuwa ameolewa na labda mume wake akaaga na anataka ushauri kutoka kwako. Anaona maisha imefika mwisho, kwa sababu sasa nimezika mume wangu, maisha imefika mwisho, hafanyi chochote, yani amejiweka katika cocoon kwamba hawezi bila mume wake. What advice can you give single mothers as we conclude?
So as we conclude, nataka niseme kitu ya kwanza ni maombi. Nakumbuka 2020 nilishikwa na corona, lakini sasa nasema Mungu ni wa maajabu.
Yes.
It was through my parents waliniombea nikasurvive. So nataka niambie tu wale wame lose their beloved one, I know it is so painful. As I talk to, kuna vitu vingine nataka nizi express maana inaniletea uchungu. Vile umesema what do you miss, kuna vitu vingine siwezi nikasema kwa public. Kwanza kuna watu wanatuwatch na sio single, sio widows, sio wachane. Kama kwanza uko na mume yako, chunga. Chunga kabisa ukae, ni wa maana kama mume ako, kuna vitu mingi anazuia. So kitu ya kwanza nataka niseme, shida ikitokezea kama hii, uko na haki ya kulia, lia kabisa. Lakini usilie the rest of your life. Uliza Mungu nifanye nini ndio niweze kuamka. You be on your toes, alafu uangalie, maana watoto wanakuangalia. Ingawa tu kuna kuanga kwa mashishi, watu wanasema tu tuko tuko tuko, lakini wacha niwaambie ukweli, hakuna, ni wewe mwenyewe uamke na Upanguse machozi na unini uendelee. Kuna article nilisoma inasema be busy to forget it. So kumaanisha inatakikana tutafute projects ama kazi yenye unaweza fanya. Alafu most of the time unafanya hiyo kazi usikumbuke, oh, bwana yangu angekuwa hivi, angekuwa amefanya hivi. Kila siku unakumbuka. So chenye iko, we don't live by past.
Yes.
Maana kusema hata nikikumbuka chenye mzee wangu alinifanyia sijafikia na sitafanya. So ningelive kwa hiyo fast ile yani maneno ya nyuma au utaendelea. So crying, unalia mpaka inafika kiwango unamwachilia, hata unaongelesha yeye utuwatch. Anaona hata sasa mimi nikiongea hapa najua my husband ananiangalia hiyo spirit. So nataka niseme kama shida imetokezea usitegemee mtu. Alafu kitu nataka niambie widows, usihurumiwe. Usihurumiwe, usiongeze, maana mazishi watu watakuwa nasema tuko hapa, tuko hapa, tuko hapa. Unaweza kuhurumia ama labda mbia yako anasema anajua wewe ni widow. Unaenda kuja lete karatasi ya fees, unafuata tu unangojea uhurumie. Hiyo time tumia kufanya kazi yako. Nikisema kuhurumiwa, nasema in a positive way, maybe your family members. Wasiseme oh, kama mimi brothers wangu wote wanajiweza, hata wengine my sisters ni daktari, farmers, hata in fact yangu hii walimu ni low paid job, lakini hao wako na kazi mzuri kuliko mimi. But haitakikani uhurumie kwamba kama my brothers wamelipa fees wamemaliza, wanasema shilingi ngapi ilipagi tulipie watoto wa Rose. Unaona, hiyo ni huruma. Nataka ni nini? Niseme widows wawache. Fanya kazi mpaka wewe uko frontline unasaidiana. Hata kama kuna saidiana nyumbani nalipa the same shares na watu wale wako na family because nimefanya kazi. So tuwache kungojea tuhurumiwe. Na kitu ya kwanza, hakikisha familia yako wako na chakula ya kutosha. Uwezi ukafanya maendeleo kama chakula hakuna. Na chakula unaweza pata ukitumia nguvu yako. Unapanda marakwe, unafanya nini, unawezekana. Alafu ile inapaki ufanye. Kitu ambaye nataka niambie widows, create your own space. What do I want to say? Kama watoto wako wako shule, usingoje wahurumiwe ati huyo hao watoto ni wachane wasilipiwe fees, mbona? So fanya kazi mpaka unakuwa role model kwa shule. Challenges yenye iko, hatufanyi kazi, hatuna vita ya shule, anasema wacheni huyo ni wa mchane, mbona? Na Mungu, uulize Mungu akupee ile project unaweza fanya kama mimi. So hii wachane kuhurumiwa, wacheni, nyinyi ni binadamu kama watu wengine. Nataka niseme kwa Biblia tunakumbuka hii story ya Ruth and Naomi. The daughter in law alienda kufanya kazi akafuna kabisa mahindi mpaka the king akaona, na huyu anatoka wapi? Mnajua Yesu Kristo alitoka kwa hiyo familia because of bidii yake.
Yes.
Sio ati ndio tunajitokeza, but good things comes when we work hard.
Yeah.
Na working hard is with God.
Yes.
Unaambia Mungu unisaidie nifanye nini? Nifanye nini? Na Mungu atafungua njia.
Amen.
Tuombee watoto wetu, tukue marafiki na watoto wetu. Alafu my widows, please punguza marafiki. Kuna marafiki wa uzuri na kuna marafiki ya kuangusha chini. Anakuja tu mnataka kunywa chai mnapiga story. Mbona? So kuna marafiki wenye vile mzee alikuwa ilikuwa inafaa. Sasa unapunguza unapaki na honest friends. Alafu nataka nikwambie vile utajua the honest friend, waje niwaambie. Ni ile ukifanya kosa na kuambia Rose, this is wrong, this is right.
Yes.
Na kama ni rafiki anaona tu unafanya makosa na ananyamazia, that's not a friend. So ukitaka kuwa rafiki ya mtu, ambie mtu ukweli. Unaambia hapa si mzuri, hapa ni mbaya, si ndio? Na rafiki mzuri hata kuambia uongo. So ukipunguza marafiki utakuwa na enough time ya kufanya kazi yako.
Amen. Na haukupata wale watu walikwambia Rose uolewe, Rose upate mume mwingine? Haukupata hao?
Sasa inakaa background ya mtu inaonekana. Sasa zingine my friends anasema fulani alikuwa anataka wewe lakini anakuogopa. So kitu ambayo utapata hiyo maneno ni vile umekaa ukijiwachilia. And then again I'm not proud, lakini kama una kazi yako kuna wanaume wengi wanakuogopa. Sasa anaona afiki hiyo standard yako because unafanya kazi in your own way.
Yes.
Ufanye kazi in your own, usikuwe misled na mtu. Ile decision umefika. So ile temptation ya kusema uoleke na nini inategemea how you stay. Unakuwa bold, unakuwa na msimamo. Usikuwe mtu wa kusukuma sukuma, lakini ukuwe unafanya kazi. Mtu tu anaona anasema I don't, sitaweza. Because concentration yangu iko kwa vitu tatu.
Yes.
Kwanza ni Mungu. Ni serve Mungu. Ya pili, Penda kazi yako. Nataka niambie watu penda kazi yako. Nikisema penda kazi yako ni vitu mbili. Pahali umeajiriwa na ile ya boma yako. Na hiyo itakuwa overall plus watoto.
Yes.
Ya tatu, penda watu. Ukiwa na hiyo vitu na tena unapenda watu kiasi, unapenda kulingana. Na kama ile ya ku disturb your plans, wachana. Unapenda mtu ule anakuguide vizuri. So ukifuatilia hiyo maneno matatu, itakuwa rahisi sana. Sasa hata mimi ukiona nini hiyo kazi yangu, mtu atashangaa, madam anafanya saa ngapi hii kazi? Unajipanga kuwa na your own timetable na ukuwe discipline kivyako. 6:30 nimetoka kwa boma, niko kwa shule. I'm the first one at school and the last one to leave.
You're the last one.
And I teach. Alafu nikifika 5 nakuja kufanya kazi yangu.
Wow.
So usifanye kazi ukiumiza wale watoto wengine, because nataka watoto wa wengine waende Kapsabet Boys kama wangu. Ukitakia mtu mazuri, Mungu atakurudishia. So kama mimi siwezi nikafanya kazi yangu, alafu hii kazi tena sio kama ng'ombe na kuku ati imefika hours.
Amen.
So unatafuta ile kazi haikuli kazi ya wengine na utapata baraka na Mungu anaona.
Yes. Yes.
Kuna vitu vingine we don't need kucomplain, lakini hata kama watu wakisema ni hivi, Mungu anaona. Witness ni Mungu.
There is a story niliona kwa mtandao kwamba kuna mama aliachwa na akakaa akafika miaka fulani na akaolewa tena. Unaweza olewa tena? Kuna room?
Unajua sasa jeje imechukua hiyo room sana. Watoto wangu wanakuja, mimi naenda. Kuna vitu vingine hiyo tunasema lakini sio necessary.
Yeah, sure.
Sitaoleka. Sitawacha boma ya mzee wangu. Na mimi nataka jina ya mzee Mr. Chepsiror iendelee hapa na watoto wangu waendelee. Sitaki replacement, sitaki replacement.
Amen.
Na watoto wao walikuwa wanapenda baba yao. Na the moment ukioleka, attention itaenda ule mpenzi wako, watoto watateseka.
Ukweli.
But my attention nataka ikue kwa kazi penye nimeajiriwa na watoto wangu. Nikisikia kuchoka, hata tunaenda mpaka Olepolos huko Gachatu, tunakula mbuzi, tunajipinjari na watoto wangu.
Oh. Na watoto.
Hata parties yetu, birthday ya watoto wangu tunafanyia Mombasa. Kuna huyu first born nimeangukia mwezi tarehe 4 mwezi wa 11.
Oh. Eh.
Lazima hiyo tunaenda kujipea furaha na watoto wangu, tunaenda tunapika maji, tunafurahi, tunatoka na wajukuu wetu. So kitu ambaye mzee aliniwachia ya maana ni watoto.
Wow.
They are my friends. They are everything to me.
Wow.
Na sitaki disruption ikuje kwamba mtu achukue hiyo nafasi nipate nafasi ya watoto, alafu unaweza kuwa misled.
Wow. Do you still do coaching? Do you still coach athletes? Na hii umri ndo na imagine.
Sasa vitu ingine ina lead to another one. COVID ilinimaliza kwa maneno ya coaching.
Oh, COVID.
Vile ilikuja alafu nikagonjeka. Alafu nataka niseme it is true that COVID time nilianza kufanya nursery yangu, maana ni vile niligonjeka nikaambia usitoke nje, nikafunga gate. Alafu sasa nilikuwa naweka nafanya potting, naweka karatasi nini, natumana huko Ruiru naletewa. In fact hata kitu kibaya inaleta kizuri.
Wow.
COVID ilinishika ndio nifanyie quarantine, nikae kwa nini, kwa nyumba.
Na nyumba.
Hiyo quarantine iliturn to this big project ya nursery ya coffee.
Coffee. Wow.
Coffee sasa unaona COVID na coffee.
Wow.
Sisi
Yani you turned kenye watu walikuwa wanasema it's a pandemic na wewe ukaiturn to your favor.
yeah.
Wow.
Na ni Mungu. Sasa hiyo imenisaidia sana, nalea watoto, sina shida.
Asante sana.
Hata big loan sipendi sasa because this one is enough.
Asante.
So hiyo coaching napenda, lakini sisi walimu walinipea nafasi ya kukua wakilishi wao, not representative woman.
Wow.
Sasa shida ni moja, dunia hii unawachia wengine nafasi. Coaching napenda sana, hata nikienda kiwanja natoa nduru. Hata sasa mimi napendanga hata football sana. Hata tusikaribiane wakati wa football.
Una support timu gani, mam?
Ile ya juu sitaki sana, lakini hii ya vile kama ni timu yangu nasema wewe leta Valerie, Valerie, Valerie. Hata na akiweka goal hata mimi naweka goal. So naweza kupiga teke za ile wana nini. So I like coaching, ni vile tu you create nafasi for other people.
Wow. Yes. Yes.
Maana I'm so active, nitaweza enda tena alafu waseme mimi nikuwe chaperone, maana nachunga watoto vizuri. So nimekaa kwa hii yangu ya shamba na nat nichunge walimu, nitetee walimu.
Wow. Yes.
Nataka niambie asante Mr. Mayo, my secretary. Yeye anafanya hiyo sehemu vizuri kwa niaba yetu, maana sisi mimi bado naenda darasani.
Wow.
Na kabla sijasahau, nataka nishukuru kwa community, wananipenda, watoto wanafanya kazi mzuri, kuna results mzuri, wazazi tumebadilisha uniform, tunaye watoto wa junior mzuri.
Wow. Wow.
Hata saa hii my happiness, nataka niseme shule yangu tunaenda kuanzisha modern senior school under primary. Nataka Modern Senior School.
Modern Senior school. Okay.
Wanatujengea nyumba ya ghorofa, anytime 20 million inaanguka kwa shule. Alafu tujenge shule ya 50 million ya high school.
Ah. Yes.
So nataka niseme asante. It is my effort, nimetafuta title deed. So nataka niambie Paula asante bana alirecognize our school.
Wow. Wow, that is nice.
Na saa hii we have two nursery nataka ifunguliwe, nataka niambie Gavana Sang asante. Tumepata, tunajenga ECD two classroom. Alafu hii ya serikali K-bill tumepata tena, tunataka kufungua four classrooms are about to be open. So nataka niambie kwa education tena wamekuwa wakinisupport, wananipea enough teachers, I have enough teachers. Alafu tunafanya kazi vizuri na my employer. So it is good always ukae vizuri, ujue vile unakaa na watu, respect your seniors, hata juniors.
Asante sana. Thank you for having us, Madam Rose. She's a woman without limits. She's a woman that carries so much in her heart. Yani umevalia kofia nyingi sana. And we are so grateful that you journeyed with us today, even to her home and just to visit her and just to get inspired that as a single woman you can make it. Imagine you can do it. Kuna vitu zingine hajatuambia, lakini for me I am so happy that she's a woman that has stood with her children, that she has hata ameendelea na legacy ya the husband, and that's what you're supposed to do. And thank you so much, ma'am, for having us. Asante sana, umetukaribisha, tumejisikia tuko nyumbani.
Karibu tena.
Asante kwa kutuelimisha.
Asante.
May God bless you. Asante sana. Thank you so much, Rose children. I know you will watch this. Asanteni kwa kusimama na mom.
I love you.
Asanteni kwa kusimama na mom. You are amazing. And if you have not subscribed to Talk It All YouTube channel, kindly subscribe. Go to TikTok. Just go like all our pages, subscribe, tell a friend to tell a friend, comment, share, like. Until next time, it's a bye-bye from Talk It All, Lydia Kamano.
Thank you.
Thank you, Mama.
Asante, asante, asante.